من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. يا رب صل عليه وسلم.
وسلم تسليما كثيرا كثيرا وزدنا يا ربنا شرفا.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tusome yote, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tumemswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam. Dua hizi zimesomwa misikiti yote. Leo tunahitimisha, tupo hapa kwa ajili ya kuhitimisha dua hii. Ujumbe wetu kwenye dua hii unasema tujenge Tanzania yenye amani, mshikamano, maadili mema, maendeleo na uchumi imara. Jitokeze kupiga kura, usijidhulumu. Haya maneno ya chini ndio maneno ya Mheshimiwa Mufti. Watanzania watakwenda kusikiliza vyama, kusikiliza sera, ilani. Watakwenda kusikiliza vyama vyote ambavyo vimeweka wagombea kwenye udiwani, kwenye bunge, kwenye rais. Wataambiwa sisi kwenye kilimo tutafanya hivi, kwenye hichi tutafanya hivi, uvuvi tutafanya hivi, barabara tutafanya hivi, umeme tutafanya hivi, au tumefanya hivi. Wataeleza, unatakiwa uende ukasikilize. Baada ya hapo kuna siku ya kupiga kura. Asitokee mtu akakudanganya kwamba usiende kupiga kura. Wito wetu kupita maelekezo ya Mheshimiwa Mufti, sisi ni Watanzania. Kwa mujibu wa katiba ya nchi tunatakiwa kuchagua kila baada ya miaka 5. Kwa ukiacha kwenda kupiga kura utakuwa umefanyaje? Umejidhulumu. Kwa hadhara hii ya kuiombea taifa ni pamoja na kuendelea kuwahimiza Watanzania bila kujali dini zao wajitokeze kwenda kupiga kura, pamoja na kuwanasihi vyama vya siasa vichunge ndimi zao. Moto mkubwa unatokana na nini? Na cheche, matusi, kutukanana, kuvunjiana heshima. Haya yasiwepo kwenye kampeni zao. Lakini tuhakikishe kwamba tunawaombea, mbali ya kuiombea nchi ya amani na utulivu, tuwaombee viongozi walioko bado wako madarakani, mfano Daktari Samia Suluhu Hassan, tumuombee Mungu. Mfano Daktari Hussein Ali Mwinyi. Kwa mujibu wa katiba ya nchi, nchi hii hata kama tupo kwenye uchaguzi bado ina viongozi mpaka pale tutapomaliza uchaguzi na akapatikana aliyeshinda na akaapishwa. Sasa kwa kuwa hawa wawili bado, yule Dr. Hussein Ali Mwinyi anaitawala Zanzibar, Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtawala kiongozi wetu na Tanzania, Jamhuri ya Muungano, tuna wajibu wa kuendelea kuwaombea Mungu. Kwa hiyo dua yetu mwelekeo wake ni huo. Tunaiombea nchi, naomba nieleweke vizuri. Tunaliombea taifa amani, utulivu, mshikamano, maelewano kwa Watanzania. Tunapokwenda kuchagua, tusichaguane kwa misingi ya dini wala kabila wala rangi. Tuchaguane kwa misingi kwamba huyu ni Mtanzania, amejitokeza, ana sifa, rozari yake, kibalaghashia chake, hijabu yake, tasbihi yake sio kigezo, kwa sababu hatuchagui askofu, mchungaji, wala hatuchagui shekhe wala ustadhi. Tunachagua mtu atakayekwenda kuitawalia nchi na kuleta maslahi kwa Watanzania. Kigezo isiwe jinsia yake, kwamba huyu ni mwanamke au ni mwanaume. Hatuchagui mwana masumbwi, hatuchagui mcheza mziki, hatuchagui kiongozi wa dini, tunachagua kiongozi wa nchi. Kwa hiyo akiwa na jinsia yoyote, nchi yetu ni nchi ya kisekula ambayo haina dini. Kwa hiyo mwanamke kama amegombea kwa mujibu wa utaratibu wa nchi, kuna nafasi ya kumchagua, tumchague. Kwa hiyo baada ya kuiombea nchi uchaguzi, tuviombee vyombo vinavyosimamia ule uchaguzi vitende haki. Ikifika mahala mtu ameshinda atangazwe. Lakini vyombo vya ulinzi na usalama tuviombee Mungu, Mungu azidishe imara kwao, weledi. Na tuwaombe Watanzania wasivitietie mdomoni kuwavunja moyo vyombo vya ulinzi na usalama, kuvitukana, hiyo tuiondoe kabisa, bali badala yake tuwaombee Mungu vyombo hivi visimame imara. Tuombee wananchi wote na tuviombee vyama vyote, na tuviombee chama ambacho pia tukiombee Chama cha Mapinduzi ambacho
Pia ni magharibi, Lakini najua watu wamefunga. Kwa hiyo naomba niseme la kwanza, nitoe pongezi na hongera kwa Waislamu kwa kufunga siku tatu, lakini pia kuombea amani nchi. Naomba niseme neno kwa kutumia ujasiri, na hili neno litufanye tutembee vifua mbele, kwamba Waislamu ndiyo muhimili wa amani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muslims are the beacon of peace and stability in the United Republic of Tanzania. Na sioni haya kutamka neno hili.
Takbiri jama.
Sasa tunaposema haya hatusemi kwa kiburi, lakini tunasema kwa kuzingatia fact, kwa kuzingatia data. Sasa wapi yanaingia haya? Nitatoa kidogo kidogo, muda ni mdogo, lazima tuchunge muda. Kuna jambo limejitokeza tokeza kwa namna moja, linaweza likawa na kaukweli kwamba sasa amani bila haki inawezekana? Amani bila haki inawezekana? Sasa hata mimi sikatai, hata mimi sikatai. Nishawahi kusema hata huko nyuma nikasema uwepo wa amani sio ukosefu wa vita, bali uwepo wa haki. Tuliwahi kusema hili neno. Lakini hii haki inayoletwa letwa kwa sasa, Mungu awarehemu. Ndugu zangu, muda ndio huo. Nilikuwa nimejaza makaratasi hapa, lakini tutayachukua siku nyingine inshallah. Naomba nimalize kwa maneno haya kwa kutoa ombi. Nilisema lile la rais kwamba alitoa nafasi ya kuuliza maswali, si ndio? Marais wa nchi kubwa zile zinazofahamika za kidemokrasia huwa wanafanya press, si ndio? Lakini kwenye ile press huingii kama hawajakufanyia wao, wanasema nini sijui, yani hawajaku sio interview, kuna neno wanatumiaga hawa, limenitoka kidogo analysis somehow, wanaangalia huyu anura, hamna huyu aingii. Na nawaambia ni kweli, ukimwona rais wa Marekani akija hapo, wanaenda kuuliza maswali pale mpaka wapite ule kikaango kile, kuna wanaoruhusiwa. Sasa pale utaona free, huyu kauliza huyu, lakini kuingia pale ni lazima kwanza wakupime msimamo wako, huingii hivi hivi. Lakini kwa pale tulikuwa watu 300 karibu, watu wametoka kila sehemu. Rais anasema ulizeni. Ni alama ya rais, rais ambaye ni mahiri, rais ambaye ni jasiri na ni rais anayejiamini.
Sallu ala nabi.
Sasa ningekuwa katika platform nyingine ningesema mama anatosha,
Takbir! Takbir! Takbir!
lakini sasa kwa sababu hii platform sio ile, sitalikazia hilo, ila sitakushawishi pia, ila kama utahiari yako naomba ukatiki. Kwa hadha, assalamu alaikum.